Ndugu zangu Wanakyela, naomba tukae kimya dakika moja tuwaombee waliokufa. Amina. Ndugu zangu Wanakyela, kwanza tuombe samani. Tumechelewa kufika maeneo ya mkutano, tulikuwa tunawasubiria viongozi wetu. Ndugu zangu, leo nimeshangaa sana. Mimi ni mwanga, hakuna asiyejua kwamba nilikaa polisi siku 15. Walionikalisha ndani leo wanarekodi ninapoongea. Padogo hapo nimemuona leo aliyekuwa ameniweka lock up na kuja kunichukua usiku, leo ananirekodi ninapoongea. Anakiri kabisa mwenyekiti wa chama wilaya ya Kyela, kama angekuwa mwenyekiti wa CCM asingemfanyia kila alichonifanyia mimi. Ndugu zangu, ninawapa pole kwa kupoteza wapendwa wetu tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Wamekufa watoto wetu, wajukuu zetu, wadogo zetu kwa sababu tu polisi waliamua kuua ndugu zetu. Lakini nataka niwaambie leo, naongea na askari wa Kyela, mtaturekodi mkatunze na vile mnavyotuambia kimbieni, tunakuja kuwakamata, alafu mnatukamata. Leo unayerekodi ulinipa taarifa niondoke niende nchini Malawi, sikuwepo hata kwenye maandamano, lakini nilivyorudi wewe ndio ulikuja kunikamata na kuniweka lock up, ukisema system imesema unikamate. Sasa nasema hivi, nyie tunaishi na nyie mitaani, nyie tunakaa wote, wengine mmepanga kwenye nyumba zetu, lakini mliwachukua vijana, mliwatesa, mliwapiga, mkawalisha kinyesi chao. Ushahidi tunao, vijana waliolishwa maji na kusema kunywa maji wapo wanatembea. Mkiwaona mtaona aibu, kwa sababu Mioyo ya wanadamu. Hawa askari ni wachache sana. Hawa askari tunacheza nao, tunakula nao konyagi. Kwani wao hawajui? Tunajua chacha zao, lakini sisi wasichana wanyonge kiasi hicho, tumechoka na manyanyaso yao, tumechoka na ubabe wao usiokuwa na maana. Tuheshimiane. Kyela limekuwa ni shamba la bibi, kila mtu anataka avune hata asichopanda. Sisi sawa na ng'ombe anayekamuliwa bila kulishwa nyasi. Tumeangalia hata hizo barabara zetu tunazopita. Wewe unayetoka boda, ukitoka junction njoo mpaka Kyela utaona mashimo yake. Kila wiki wanaziba, yakitoka tena wanaenda kuziba kwa sababu wanachukua ni pesa. Tuna wabunge wanajidani, tuna watu tuna wakuu wa wilaya na wakurugenzi wanayaona hayo mambo. Alikuwepo mbunge aliyemaliza muda wake, wamevunja nyumba za watu Kyela, wamevunja miti na kokoo wakisema wanatanua barabara mpaka Itunge poti. Itunge imejengwa majumba ya kifahari ili watu waende pale wakaweke makao makuu ya meli yetu waliokuwa wanaitengeneza. Niulizeni saizi hiyo makao makuu ya meli iko wapi? Wamehamishia Songea kwa sababu Kyela hamna barabara. Ni nani akasimamia barabara? Jana Nape amesema wakati wamo Chadema bungeni, bunge lilichangamka sana, ila sasa hivi halieleweki, mpaka wenyewe wameanza kukiri sio kitu kidogo. Kwa hiyo wamekaa wenyewe, hawawezi kututetea huku chini, hawawezi kutuongelea huku chini. Tutawapa kura, ila tutajijua wenyewe. Ndugu zangu, tuamke. Ndugu zangu, tudai katiba mpya, tudai tume huru. Hatuna tume huru ya uchaguzi, ndio maana haya mambo yote yanatufuata sisi. Niwaambie, tusiposimama na kudai tume huru na katiba mpya, tumekwisha. Hakuna uchaguzi utakaofanyika, ni vile wanajichagua na kujiweka wenyewe. Tangia nimezaliwa mpaka umri huu sijawahi kuona rais ameshinda asilimia 98. Sijawahi dunia nzima. Kwa hiyo hizo asilimia za Samia alizichukua wapi? Nani alimpigia kura? Kama Kyela kura zetu zote zilichoma moto, alihesabu na nani? Alizikuta wapi? Na sisi Watanzania sio wajinga. Tumechoka kudanganywa, tumechoka kunyanyaswa. Kwanza ndugu zangu wa CCM, CCM hapa najua wapo wengi wameona kwenye kura zao za maoni maskini walichaguliwa. Si kila aliyekwenda kuwa mbunge au kuwa sijui kiongozi wa kata lazima uwe na hela. Kwa hiyo matajiri ndio wanaochukua vyeo. Kwa hiyo ukiwa maskini mpaka kufa utakuwa sio kiongozi, hata ukiwa kiongozi bora. Zinazoongoza ni hela, sio utu wala mtu ambaye anaweza kaongoza. Ndio maana kwenye kura za maoni watu wametoa mabilioni ya hela ili wapitishwe. Kwa hiyo nataka kuambieni, kama tusipo sema sasa basi tunataka katiba huru, tunataka tume huru, katiba mpya tupate, hatutakwenda kokote, tutakuwa tunapiga kelele. Lakini sisi Chadema tumechagua kuwaongelea wananchi, kuwasaidia.